Utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo linatolea kauli leo ni zoezi linaloendelea nchini la utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki. Itakumbukwa kuwa mwezi Oktoba mwaka 2021 serikali ilianza kufanya utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki na kuisajili kwenye mfumo wa utambuzi ili kurahisisha ufuatiliaji wa mifugo na mazao yake. Hereni hizo zinaonyesha utambulisho wa utaifa wa mfugo wenyewe, zikifuatiwa na namba za mkoa mfugo unakotoka, namba za mamlaka ya serikali za mitaa mfugo ulipo, pamoja na namba zinazoonyesha taarifa mfugo na mfugaji. Namba hizo hutolewa na serikali na taarifa hizo za mfugo na mfugaji hutunzwa kwenye barcode ambazo hupatikana kielektroniki duniani kote. Hivyo, kukamilika kwa zoezi hilo kunawezesha ufuatiliaji wa mifugo yetu nchini kwa madhumuni mbalimbali ikiwemo kurasimisha umiliki wa mifugo kwa mfugaji mwenyewe na kukabiliana na magonjwa ya mlipuko sambamba na kuhamahama kwa mifugo kusikozingatia sheria. Mheshimiwa Spika, manufaa mengine ya zoezi hili ni kuimarisha kosafu ya mifugo, kuongeza thamani ya mifugo kwenye masoko, kuwezesha matumizi ya bima na upatikanaji wa mikopo kwa wafugaji, upatikanaji kwa urahisi wa mifugo iliyopotea au kuibiwa na kufanikisha sensa ya mifugo kwa ajili ya kuiwezesha serikali na wadau wengine kupanga mipango ya miundombinu, malisho na huduma nyingine za mifugo na wafugaji. Mheshimiwa Spika, utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki ulipaswa kukamilika tarehe 31 Oktoba mwaka 2022. Hata hivyo, tangu kuanza utekelezaji wa kanuni husika mwaka 2021 hadi kufikia tarehe hiyo, idadi ya mifugo iliyotambuliwa na kusajiliwa ni 5,000 tu, milioni 5,068,616 tu, sawa na asilimia 11 ya lengo la kutambua mifugo milioni 45,920. Kufuatia hali hiyo, serikali ilitoa taarifa kwa umma kuhusu hatua iliyofikiwa na kuongeza muda wa utambuzi wa mifugo kwa hiari kwa tarehe 31 Disemba 2022, na baada ya hapo ingechukua hatua ya kisheria kwa wafugaji ambao mifugo yao haitokuwa na hereni. Mheshimiwa Spika, bei elekezi ya kuweka hereni za kielektroniki kwa mnyama mmoja ni shilingi 1750 kwa ng'ombe na punda shilingi 1000 kwa mbuzi na kondoo. Gharama hizi zimekuwa zikilalamikiwa na wafugaji kuwa ni kubwa tofauti na uhalisia na kwamba zoezi hilo linaendeshwa kibiashara badala ya huduma. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imesikia hoja za wafugaji kuhusu mapungufu ya kanuni, usimamizi wake na utekelezaji wake na gharama kubwa ya uwekaji hereni za kielektroniki, na inaona kuna haja ya kufanya upya tathmini ya zoezi hilo. Mheshimiwa Spika, hivyo basi serikali imeamua kusitisha utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki kwa kipindi cha miezi mitatu mpaka tarehe 31 Januari 2023, wakati ikiendelea na tathmini ambayo itawezesha kutoa mwongozo wa namna bora zaidi ya kutekeleza zoezi hilo.